Mtandao wa Instagram umekuwa na vitu vingi sana kuanzia siku ya jana mpaka leo, na tunaelewa kabisa ni kumuhusu Harmonize, Rayvanny, Kajala, Paula, WCB na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo kiukweli ukipitia mtandaoni kila kona sasa hivi ni kuhusu mambo hayo, au sio bwana? Sasa page ya KingsMusic wao wameposti tu logo yao hii ya KingsMusic, alafu wakaandika mtatushtua, tuko busy studio na locations kwa maandalizi ya EP 2 na album 2, bila kusahau kazi za pamoja. Alafu wakaweka emoji za moto na wakaweka hapo loading 70%. Kwa hiyo bila shaka maandalizi hayo ya EP 2 na album 2 yamekamilika kwa asilimia kama 70 hivi. Alafu akamalizia na kuandika tunawatakia Ramadhan Karim, unaona. Kwa hiyo wao wameandika tu caption ambayo kiukweli ukipitia hata maoni ya watu wengi utaona kabisa kama vile wanahusisha na matukio ambayo muda huu yanaendelea, kama vile vinaendana, kwa sababu ukisoma hapo ambacho wamekiandika kwamba mtatushtua, tuko busy studio na locations kwa maandalizi ya EP 2 na album 2, bila kusahau kazi za pamoja. Sasa nipitie baadhi ya maoni ya watu uweze kuelewa kile ambacho namaanisha hapa. Kwa mfano kuna huyu mmoja ameandika wakimaliza kiki alafu akacheka. Huyu hapa ameandika acha wao wawe bize kwenye mapenzi, sisi tupo bize kikazi. Kwa hiyo wengi tu hapo ukiona wameweka emoji za fire na watu wanahusisha ambacho amekiandika hapa KingsMusic kwamba kinalenga matukio ambayo yanaendelea sasa hivi, unaelewa ambayo yanaendelea mtandaoni kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo caption hii wengi wametafsiri kwamba pengine kwa asilimia kubwa inalenga matukio ambayo yanaendelea kwa husu kina Harmonize na vitu kama hivyo. Umeona caption ya KingsMusic nimekuletea hapo. Nataka uniambie wewe una mtazamo gani katika hili, lakini pia kubwa endelea kusalia hapa kwa taarifa nyingi zaidi.